Mtazamaji wa Busokelo Online TV, karibu sana katika mfululizo wa makala zetu zinazolenga kukuelimisha na kukujuza mengi. Makala haya leo yanaangazia mkoa wa Mbeya, the Scotland of Africa. Katika makala haya tutaongelea kwa ufupi kuhusu historia, jiografia na fursa lukuki zinazopatikana mkoani Mbeya. Kubwa zaidi, tutajibu swali la kwa nini mji wa Mbeya ulijulikana kama the Scotland of Africa. Fuatana nami Maria Tobias mpaka tamati ya makala hii. Mkoa wa Mbeya ni miongoni mwa mikoa 31 nchini Tanzania, mkoa mkubwa na wa zamani wenye historia nzuri tangu kutangazwa kuwa mkoa. Mkoa wa Mbeya ni moja kati ya mikoa mitano iliyopo katika nyanda za juu kusini mwa Tanzania, ambapo mikoa mingine ni Rukwa, Iringa, Njombe na Ruvuma. Mkoa unapakana na nchi za Zambia na Malawi upande wa kusini, mkoa wa Rukwa upande wa magharibi, mikoa ya Tabora na Singida kwa upande wa kaskazini, na kwa upande wa mashariki unapakana na mkoa wa Njombe na Iringa. Mkoa wa Mbeya una eneo la kilomita za mraba 63,617. Kati ya hizo kilomita za mraba 61,783 ni za nchi kavu na kilomita za mraba 1834 ni eneo la maji, yaani maziwa, mito na mabwawa. Kwa mujibu wa tovuti ya mkoa wa Mbeya, yaani www.mbeya.go.tz, jina la Mbeya limetokana na neno la Kisafwa Ibea, ambalo maana yake ni chumvi, kutokana na wafanyabiashara kufika na kubadilishana mazao yao kwa chumvi. Mji wa Mbeya ulianzishwa na wakoloni wa Uingereza mnamo mwaka 1927. Wakati huo dhahabu ilianza kupatikana katika milima iliyopo karibu na Mbeya hadi Chunya. Hivyo Mbeya ulikuwa ni mji wa mapumziko kwa wazungu kutokana na hali yake nzuri ya hewa. Hali hiyo ya hewa ilisababisha mji wa Mbeya kupewa jina la utani kama the Scotland of Africa. Baada ya kutambua kuwa uoto, hali yake ya hewa na muonekano wa vilima na milima iliyozunguka mji wa Mbeya kama vile uoto wa mlima Loleza kufanana na wa nchini Scotland. Hivyo kufanya mkoa huu kuwa ni moja kati ya mikoa mikongwe iliyokuwepo mpaka wakati wa uhuru mwaka 1961. Katika kipindi hicho, makabila makuu katika mkoa wa Mbeya yalikuwa ni Wasafwa, Wanyakyusa, Wandali, Wasangu, Wamalila na Wanyiha, ambapo jamii hizo ni maarufu kwa kujishughulisha na kilimo na ufugaji mdogo mdogo. Kulingana na sensa ya watu na makazi iliyofanyika miongo miwili iliyopita mwaka 2002, Mbeya ilikuwa na watu 2,063,328. Mwaka 2012 ilikuwa na watu 2,707,410. Kwa sasa mkoa wa Mbeya upo chini ya mkuu wa mkoa Albert Chalamila. Baada ya Songwe kupandishwa hadhi kuwa mkoa mwaka 2016, Mbeya kwa sasa ina wilaya tano ambazo ni Mbeya, Chunya, Mbarali, Rungwe na Kyela. Kuna halmashauri saba ambazo ni Kyela, Busokelo, Mbeya, Chunya, Rungwe, Mbarali na jiji la Mbeya. Kuna kata 178, vijiji 533, hospitali 20, vituo vya afya 37, zahanati 412, shule za sekondari 152, huku shule za msingi na awali zikiwa 704. Kulingana na mazingira, hali ya hewa na sehemu ulipo mkoa wa Mbeya, unazo fursa ambazo zipo katika maeneo makuu matatu ya kiuwekezaji. Kwanza ni utalii. Mbeya imebarikiwa kuwa na maeneo ya vivutio vingi vya kitalii kwa kuwa na mazingira asili.
Hifadhi ya Taifa Kitulo, maziwa kama Ngosi, Nyasa, Kisiba, Ikapu, Kimondo, tamaduni na vingine vingi. Hivyo kutoa fursa nyingi za uwekezaji kama kuanzisha huduma wezeshi kwa watalii, kampuni za kusafirisha na kutembeza watalii, mahema, vituo vya habari za utalii, vituo vya kuuza na kutangaza utalii, boti za kusafiria majini, nyumba za mikutano, utalii wa picha, michezo majini, ufukweni, kupanda milima, hoteli, loji na nyumba za wageni utakaosaidia kukuza utalii wa ndani na wa kimataifa kwa maendeleo ya Mbeya na taifa kwa ujumla. Maeneo mengi ya Mbeya yanafaa katika shughuli za kilimo kama kilimo cha chai, kahawa, mpunga, maparachichi, ndizi, viazi, karanga, mihogo, matunda na mengine mengi. Ufugaji na uvuvi. Mkoa wa Mbeya pia una mazingira wezeshi ya uvuvi na ufugaji, hasa ufugaji wa kisasa wa ng'ombe, mbuzi, kuku, karanga, samaki na nyuki. Mpaka hapa tumefikia tamati ya makala haya. Nina matumaini sana kuwa umefahamu mengi kuhusu The Scotland of Africa. Kwa makala zaidi zenye taarifa na masuala muhimu, subscribe nasi uwe wa kwanza kupata taarifa. Mimi ni Maria Tobias na hii ni Busokelo Online TV.